Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafwa wal intifa' wal ifadata wal istifada wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bibarakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na ilmu ya nahau, kitabu Sharhu Dahlan. Nusra yangu mimi ni ukurasa wa 12 kama sikosei. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mlango wetu ni babul fa'il. Jana tumesoma fa'il akiwa ni dhahir, leo tunasoma fa'il akiwa ni dhamiri. Walama kaddama alkalama, zamani alipoyatanguliza maneno ala dhahir, juu ya fa'il dhahir, akhadha yatakallamu, ameingilia anazungumza sasa mtunzi ala almudmar, juu ya fa'il ambaye ni dhamiri. Walama kaddama alkalama, zamani alipoyatanguliza maneno ala dhahir, juu ya fa'il dhahir, akhadha, ameingilia sasa hivi yatakallamu, anazungumza ala almudmari, juu ya fa'il ambaye ni nini? Ni dhamiri. Wa huwa 12 dhamiran, sawa. Wa huwa 12 dhamira, nazo ni dhamiri 12. Sab'atun, dhamiri saba lilhadir, ni za dhamiri ya hadir ambaye yupo pale pale. Wa khamsatu lilghaib, na dhamiri tano za dhamiri ya mtu ambaye hayupo. Wa khamsatu, na dhamiri tano lilghabi, za aliye mbali au ambaye hayupo. Faqal, akasema walmudmar, na fa'il akiwa ni dhamiri, walmudmar, na fa'il ambaye ni dhamiri, na haukaulika, ni mfano wa kusema kwako dharabtu, hiyo tu ndio fa'ili sawa. Bifatihi dhadi, kwa fataha dhadi, dharabtu, wa dhammi ta, ina dhuma ya te, lilmutakallimi, kwa mwenye kusema. Kuona mutakallimi ni ambaye nini? Hadhiri, yupo hapo. Wa irabuhu dharaba fi'lu madhi wa ta'u dhamiru almutakallimi, na te ni dhamiri ya mwenye kusema, fa'ilu mabniyun ala dhammi fi mahali raf'i, mahala pa kurufaishwa. Kama kwenye sulamu kuna ziada ndogo. Rombo zafika. Haya, wadharabna bifatihi ladi wa sukuni lbai, dharab dharab, sawa. Lilmuadhimi nafsahu, kwa mwenye kuitukuza nafsi yake. Lilmuadhimi nafsahu, kwa anayeitukuza nafsi yake, kama inna anzalnahu fi lailatil qadri, kwani Mungu ana wenzake, lakini Mungu ni muadhim nafsahu, sawa. Ndio akasema inna anzalnahu, mwanaelewa. Lakini kwa hapo dharabna tuweza kusema lilmuadhim nafsahu au lilmutakallim, au mwenye kusema, wamahu ghairuhu, akiwa pamoja na watu wengine, maana ni mwanadamu sasa, si Mungu. Tuko pamoja lakini. Wa irabuhu dharab fi'lu madin wana fa'iluhu mabniyu ala sukuni fi mahali raf'i. Tuko pamoja. Wa dharabtu, sawa. Wa dharabta bifatihi, kwa fataha, bifatihi dhadi, kwa fataha dhadi, watai dharabta, sawa, kwa fataha ya dhadi na te, lilmukhatabi, hii ni ya mwenye kusemeshwa mwanamume. Dharabta, wewe umepiga. Wa irabuhu, hiyo ta imekamali pa anta. Daraba fi'lu madhi watau dhamiru lmukhatabi fa'ilun mabniyu ala alfati fi mahali rafi, sawa. Wa dharabti imekamali pa nini yote hiyo ti pa anti, sawa. Bifatihi ladi, lakini wakasiri tai lilmukhatabati, kwa mwanamke mwenye kusemeshwa.
Anti dharabti, wewe umepiga. Bifatihi ladi wa kasri tai lilmukhatabati, kwa mwenye kusemeshwa mwanamke. Wairabuhu dharab fi'lu madin wa ta'u dhamirun, na tena dhamiru lmuannathati lmukhatabati ni dhamiri ya mwanamke mwenye kusemeshwa ambao ni fa'il mabiniyun ala alkasri fi mahali rafi, imewekewa juu ya kasiri mahala pa kurufaishwa. Wadharabtuma bifatihi ladi wa dhammi tai lilmuthanna almudhakkar walmuannathi, hii ni kwa ajili ya muthana akiwa ni wanaume wawili au ni wanawake wawili. Ni dharabtuma, nyinyi mmepiga. Sawa, lilmudhakkar walmuannathi. Wairabu dharab fi'lu madhi wa ta'u dhamiru lmukhatabaini, na teni dhamiri ya wenye kusemeshwa wawili. Fa'ilun mabiniyun ala dhammi fi mahali rafi wal mimu, iyo mimu ilokapo dharabi ilikuwa ni dharabitu a, dharabitu a, iyo alifu ni ya muthana, twaelewana. Lakini sasa hii mimu ni ya nini? Mimu hii katika ilmu ya nahwu imefuata nini? Walmimu harfu imadi, na hiyo mimu ni harfu ya nini? Ya nguzo. Isingeweza kusimama fataha, isimama alifu, lazima tuwe tuna fataha huku nyuma. Sasa harufu gani ambayo itatusimamishia hiyo alifu? Ndio ikae kwa hiyo mimu. Walmimu harufu nini? Harufu imadi. Tumeelewana wazee? Lakini lijulikane hilo. Wala alifu harfun dalun ala tathnia, na hii alifu ni harfu yenye kudhihirisha kwamba hao faili wenyewe, hao watendaji wenyewe ni muthana, ni watu wawili. Wadharabtum, nyinyi wengi mmepiga. Bidhami bifatihi ladi dharabtum wa dhammi tai dharabtu, sawa. Lijamii dhukur, kwa kundi la wanaume, almukhatabina, wenye kusemeshwa, wanaume wengi. Wairabu dharaba fi'lu madhi wa ta'u dhamiru almukhatabin, yote ni dhamiri ya mukhatabin, wenye kusemeshwa wengi, sawa. Yote fa'ilun mabni ala dhammi, imewekwa juu ya dhuma, fi mahali raf'i, mahala pa kurufaishwa, hala kwa ni fa'il yote. Walmimu alamatu jam'i dhukur, na hiyo mimu ni alama ya kundi la wanaume. Dharabtum, nyinyi, hiyo te ndio fa'il, kama vile dharabtu ambao ni faili wa ismu mufrad. Wadharabtunna, mmepiga nyinyi wengi wanawake, bifatihi ladi wa dhammi tai lijam'i linathi lmukhatabati, ya kundi la wanawake wenye kusemeshwa. Dharabtuna, mmepiga wanawake wengi, bifatihi ladi, kwa fataha ya ladi, wa dhammi tai, na dhuma ya te, lijam'i linathi lmukhatabati, ya kundi la wanawake wenye kusemeshwa. Wairabuhu dharab fi'lu madhi wa ta'u fa'ilu mabni ala dhammi fi mahali raf'i. Wa nunu alamatu jam'i linathi, iyo nuni ndio alama ya jamii ya wanawake, iyo nuni almukhatabati, wenye kusemeshwa. Wa hadhihi, na hizi dhamiri tulizozisoma zote hizi, amthilatul hadir, ni mifano ya fa'il, maelezo uzuri, ambaye ni dhamiri, lakini dhamiri ya hadhir, aliyokuwepo. Nyinyi mmepiga, si manake mpo. Mimi nimepiga, manake si nipo. Twaelewana? Tumepiga, si tupo. Mmenisikia? Lakini wa ashara ila amthilati lghaibi, na ameashiria sasa kuelekeza mifano ya dhamiri iliyo mbali, iliyo mbali. Ziko tano hizi, mifano mitano. Bikaulihi, kwa kusema kwake. Wadharaba ai min kaulika mathala, ai kutokana na kusema kwako kwa mfano. Zaidun dharaba, Zedi amepiga. Wairabuhu Zaidu mubtada marfuu bidhammati dhahira, Zedi ni faili mwenye kurufaishwa kwa dhuma iliyo wazi. Wadharaba fi'lu madhi walfailu mustatirun jawazan takdiruhu, kukadiriwa kwake ni huu, yaudu ala nini? Zaidi, yarudi kwa yule Zaidi ambaye ni mubtada ametangulia. Waljumlatu min alfi'li walfa'il, na jumla ya faili na faili dharaba Zaidun fi mahali raf'i khabarul mubtada, ni habari ya mubtada, habari ya huyo huyo Zaidi. Mmenisikia? Zaidun dharaba, si ndio? Mmenisikia? Lakini haya, Wadharabat bisukuni tai lilkhaibati, kwa sekinate ni ya mwanamke aliye mbali. Ai min kaulika, ai maana min kaulika, kutokana na kusema kwako. Hindu dharabati, Hindu amepiga. Wa irabuhu Hindu mubtada marfuu bidhamma, sawa, bidhammati dhahira. Wa dharaba fi'lu madhi wa tau alamatu tanith, te ni alama ya uke, alama ya kike. Wa fa'ilu dhamiru mustatirun jawazan takdiruhu ni hiya, sawa, yaudu inarudi ala nan, ala Hindi, sawa. Walijumla, tuna hiyo jumla baada ya Hindu ya fiili na faili fi mahali rafi khabarul mubtadai, ni habari ya mubtada, ni habari ya huyo nani? Hindu. Sawa jamani. Wadaraba lilmuthanna alghaibi, ni ya muthanna wawili walio mbali, almudhakari wa kiume. Min kaulika mathala, kutokana na kusema kwako kwa mfano, azaidani dharaba, kina zedi wawili wamepiga. Azaidani dharaba, kina zedi wawili wamepiga. Sawa. Wairabuhu azaidani mubtadaun, ismu ikianza ni mubtada la ghairu, umeelewa? Marfuu bil alifi, imerufaishwa kwa alifu, niabatan ani dhamma liannahu muthanna, kwa kwamba ni watu wawili eh? Wanunu iwadhuna ni tanwini, na ile nuni ni badali ya tanwini fil ismi mufrad, katika ismu mufrad. Ile zaidu mwanzo ilikuwa ni zaidun, zaidun, sawa. Kwa ile nuni zaidani ni badali ya kuondoshwa ile nuni eh? Wadharaba fi'lu tanwini, wadharaba fi'lu madhi wal alifu fa'ilu mabni ala sukuni fi mahali rafi, wal jumlatu, na jumla ya dharaba khabarul mubtada eh? Walilmuthanna alghaibi almuannathi, na ina muthana ya aliye mbali mwanamke, utasemaje? Dharabata, ina mfano wake ni dharabata, wanawake wawili wamepiga. Takulu alihindani dharabata, hindi wawili wamepiga, halafu hao wakaondoka zao, hindi wawili wamepiga. Tuko pamoja lakini haya, dharabatu irabu alihindani mubtada marfuu bila alifi, ni mubtada yenye kurufaishwa kwa alifu, niyabatan ani dhamma liannahu muthanna. Wa dharaba fi'lu madhi watau yudharabata alamatu tanith, ni alama ya uke. Wahurikat, imetiwa haraka ya fatapo, liltikai sakinain, kwa kukutana sekina mbili, maana dharabat alafu a dharabat ambayo teini ya taanithi kwa faili ni wanawake, alafu kuna a ni alama nini ya faili kwamba ni muthana, umeelewa? Lakini kulikuwa kutana sekina mbili hizo ikatiwa fataha. Wakanatil harakatu, na ilikuwa faraha fataha, sawa. Wakanatil harakatu, na ilikuwa haraka ni fatahata, ni fataha limunasabati alifi, paneweleka. Lakini kuna sekina mbili, sekina mbili zimepatikanaje? Ni dharabat kwa sababu faili nini ni muannath, sawa. Alafu kuna alifu huko mwisho a, kwa nini? Ya kuonyesha kwamba watu wenyewe ni wangapi? Ni wawili, hao faili wenyewe. Pameeleka? Kwa ikawa kuna sekina mbili dharabat a, twaelewana? Tunatafuta tanasubi hii alifu ili isimame, tufanyeje? Twatafuta ile harufu imadi ile, umeelewa? Sasa hapa tutafute harufu imadi, twatafuta haraka hiyo ya imadi. Sasa hakuna haraka imadi katika nao, hakuna nini? Hakuna haraka ya imadi nini? Twana kuna kwenye haraka kuna kitu chetu nini? Tanasubi la harakati, mnasaba wa haraka. Twaelewana? Alifu ili isimame, harufu ilo nyuma yake mpaka ifanyweje? Itiwe fataha. Pameeleka paka hapo? Ndio ikatua hii fataha eh? Wahurikati wakanat harakatu, na ilikuwa haraka ni fathata, ni fataha limunasabati alifi, kwa mnasaba wa alifu eh? Wal alifu fa'ilu, na huyo alifu ni faili, lazima awepo. Mabni ala sukuni fi mahali rafu, wal jumlatu khabarul mubtada eh? Wadharabu lijam'i dhukuri alghaibina, dharabu ni ya kundi la wanaume sawa, alghaibin walio mbali, hawapo karibu. Min kauli mathala, kutokana na kusema kwako, kwa mfano azaiduna dharabu, zedi wengi wamepiga. Wairabuhu azaiduna mubtada marfu bilwawi, Niyabata ani dhamma, hiyo wawi imekaa naibu ya dhuma, liannahu jamu mudhakarin salim, ni jamu ya kiume iliyosalimika. Wanunu, na hiyo nuni iwadhun ani tanwini, ni badala ya tanwini fil ismi lmufradi. Sawa. Wadarab fi'lu madhi mabni ala fatihi mukaddari, imekuwa juu ya fataha yenye kukadiriwa ala akhiri, mana min dhuhuriha ishtighalul mahali, pameshughulika tena hapo mahali biharakati munasaba, kwa haraka ya munasaba. Ilikuwa usemeje? Warabau warabau warabau. Sasa hicho ni kidigo, ni kirabai hicho, au ni kile kia wapi kule Mbeya chaitwaje kile cha Mbeya kule mwakina Mwalimu Abedi. Haya ni warabau, haipendezi. Waarabu wakatafuta tanasu bila harakati, twarudi kule kule nyuma, tanasu bila harakati, ili wao ni ajamu lazima iwepo. Twafanyaje hapa nyuma? Umeelewa? Inabidi ile dhuma tuitie nini? Tuitie be, tuitie nini? Tuitie dhuma. Lakini bei ya watu ilikuwa ni mabiniyun ala alfathi, moja kwa moja ndio fi'lu madhi. Tumeelewana walimu? Lakini ehe. Kwa hiyo ni mabina la fatihi mukaddari, dharabu ni mabina la fatihi, fata yenye kukadiriwa ala akhiri. Kwa nini? Mana min dhuhuriha, kumezuilika kudhihiri kwake hiyo fataha, ishtighalul mahali, kwa kushughulika mahali, biharakati munasaba, kwa haraka ya munasaba. Walwao fa'ilun, ni fa'il mabina la sukuni fi mahali rafi. Waljumla khabarul mubtada'i, na hiyo jumla yote ndio habari ya mubtada. Wa darabna, na darabna sawa, ameandikaje? Lijam'i linathil ghaibati, kwa ajili ya jamii ya wanawake walio mbali. Min kauli kamathala, kutokana na kusema kwako kwa mfano, alihindatu, hindu wengi, dharabna, wamepiga, hindu wengi wamepiga. Wairabuhu alihindatu mubtada marfuu bidhammati dhahira, wa darab fi'lu madin wa nunu dhamiru niswa, iyo nuni ni dhamiri ya wanawake. Fa'ilu, iyo nuni ndio fa'il. Mabiniyun ala alfati, imetwa fataa fi mahali rafi, mahala pa kurufaika, maana ni faili. Waljumlatu khabarul mubtadai, na hiyo jumla ndio khabari ya mubtada. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu kutakatana maini kwake, alam, ye anajua zaidi insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.